Hatuna namna ya kujilinda, ni Mungu na hawa watu wa usalama wa taifa ambao wanatupa taarifa, na tunaishi kidigidigi kwa kweli. Leo tutalala pale, kesho tutazima simu hapa kwa sababu ya wahuni wachache. Sasa naomba nizungumze kwamba hiyo biashara haitawalipa. Wakati tunaanza mapambano tulijua consequences zake. Ndugu zangu, sisi ni wanasheria, tumesomeshwa na kodi za wananchi. Panapotokea mgogoro wa kisheria, sisi wanasheria hatupaswi kukaa kimya na kuisaidia nchi. Sasa kumbukeni, nilizungumza tarehe 3 kwamba tuna utatu wa nchi. Serikali imeleta mkataba wa hovyo, imepeleka bungeni, wamepitisha kwa kinyume kabisa na sheria. Walibaki tu majaji kwenye nchi hii, kwenye ule muhimili. Sasa majaji, ndugu zangu, nirudie tena, hawana fursa ya kuita vyombo vya habari kuzungumza. We knock the doors of the court, tunawapelekea petition, wanatusikiliza na wanatoa judgment. Tupo kwenye hatua za kidiplomasia kabisa ambazo zimeruhusiwa na katiba ya nchi. Kumbukeni, hii mahakama sio mahakama ya DP World, ni mahakama ya Tanzania. Kumbukeni, hawa majaji sio majaji wa DP World, ni majaji wa Tanzania. Kwa hiyo naomba nizungumze kuhusu vitisho na kila kitu, na nashukuru sana wazee wetu wamefika, wanaongoza mapambano haya. Nimeona wamefika toka saa 1 asubuhi. Endeleeni kutuombea. Sasa swala la pili nizungumze kuhusu mkuu wa mkoa na machifu. Mkuu wa mkoa ambaye sio mzawa wa Mbeya amekuja kutukabidhi sisi walalamikaji na mawakili kwamba watufanye chochote. Naomba nizungumze hili kwamba binafsi ni mtoto wa Mbeya, nimezaliwa Mbeya, nimesoma Mbeya, nimesoma Manga la kwanza mpaka la 4, nimesoma Mapambano la 5 mpaka la 7, nimesoma Samora, nimekuja kusoma Sangu. Kwa naongea hapa nikiwa kwenye udongo wa nyumbani. Naomba nizungumze tena kwamba naamini machifu walimpuuza. Umeona wapi machifu wanawashughulikia watoto zao kwenye ardhi yao?
Hakuna.
Kwa hiyo tunamtumia salamu mkuu wa mkoa na tutamkaribisha rasmi Mbeya. Hili swala hatutamuogopa, akitaka atuue. Kwa gharama hiyo akitaka atuue. Kwa hiyo tumewaelekeza mawakili wetu, kwa sababu ametutukana sisi ni waizi na mawakili wetu wanatetea waizi. Tumepeleka salamu kwa mawakili wetu kwamba tunataka tumshughulikie mkuu wa mkoa, sio kwa nafasi ya ukuu wa mkoa, kwa nafasi yake, kwa kutufanyia defamation. Na nashukuru Mungu, mawakili wetu wameshapeleka kusudio la kumshtaki na wamempa masharti ya kuomba radhi. Akishindwa kuomba radhi ndani ya muda tuliompa, tunatinga naye mahakamani, ni personal. Hii biashara hatutapepesa macho. Watu winde wanapoweza, lakini tusichafue usalama wa taifa is a general. Naomba nirudie tena. Watu wa usalama wa taifa is a general wenye akili zao timamu wanajua tunapigania maslahi ya nchi, tunapigania maslahi ya Tanganyika. Kwa hiyo hiyo biashara ya mkuu wa mkoa iache mara moja, na tumefika hapa tukijiamini kwamba yeye sio Mungu, sio Mungu. Alafu kuna miungu na kuna Mungu mkuu. Tunapopigania malango ya taifa letu yasivamiwe na watu wa nje, tutapigana kwa gharama ya kifo.
Mkuu wa mkoa amefanya kikao na machifu akijisahau kwamba hao machifu ndo sisi, yani sisi ni watoto wa machifu. Unaenda kumwambia mtu eti yani aje atuombee mabaya atuue sisi watoto wake. Nani anaweza kumuua mtoto wake? Mimi nitoe rai na tunamwomba Mheshimiwa Rais, Homera hatufai Mbeya. Yaani Homera hatufai Mbeya. Na haijui Mbeya ni huyu huyu Homera mnafiki ambaye alikuwa mkuu wa mkoa wa Katavi. Akaitisha kikao cha waganga wa kienyeji wote wakaenda ofisini kwake. Nani asiyemjua? Waganga wa kienyeji wakae ofisini kwake wabuni dawa ya corona. Kwa hiyo hata haya anayofanya tunafikiria kwamba yuko sawa au la.
Kwa tabia zake hafai kuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Hastahili. Mbeya inahitaji watu ambao wanauelewa. Sasa hili swala kama mlivyoona linahitaji watu ambao ni wasomi. Wasomi wamezungumza kwenye nchi yetu hii. Na kama walivyosema wenzangu, sisi tumesoma kwa kodi za Watanzania. Na bahati nzuri sisi tulioleta kesi ni wanasheria, si walalamikaji, petitioner wote ni wanasheria. Na mimi kwenye somo nilofaulu sana ni sheria ya mikataba, sura namba 345. Sasa siwezi nikakaa na mtu kama Homera anajibizana na mimi. Mtu kama Gerson Msigwa anakuja anasema anaweka propaganda. Hapana, sisi tunajibizana kwa hoja za kisheria. Tumesoma sheria kwa mateso. Anakuja mtu ambaye hata sheria haijui, anaanza kupotosha watu. Ndio maana tumeona hatua ya mwisho mihimili yote imechoka. Twende mahakamani tukapate haki yetu. Kwa hiyo lingine ambaye naweza nikakisema ni kwamba kama walivyosema wenzangu, RCO anatumia nguvu kubwa sana na usalama wetu kwa kweli, kama walivyosema wenzangu, tunajificha hapa kule kule. Mwenzako unawasiliana naye, baada ya muda simu hazipatikani, simu zimenyang'anywa, tunapata wakati mgumu. Ambacho tunakiomba kwenu ni maombi yenu tu, na mtu anayejua tutakufaje ni Mungu peke yake. Sisi wengine watoto wa machifu, unaenda kule kule kwa machifu, na sisi ni watoto wa machifu. Kwa hiyo kwa namna moja, mwisho wa siku Mungu ndo anatulinda. Swala la usalama Tanzania, mimi naona ni Mungu ndo anayetulinda na anajua tutakufa vipi.
Ni mambo ambayo wanayaratibu mtu kama mtu. Niwe muwazi kabisa, kikwazo kwetu kwenye uendeshaji wa shauri hili nje ya mahakama ni RCO wa mkoa wa Mbeya, Andrew Gabriel Kantimbo. Huyu ni tatizo, na maiki hizi ambazo zimenimulika, zinazonisikiliza na kamera hizi zimfikishi au upate ujumbe huu kwamba yeye amekuwa ni changamoto. Anachotufanya ni kwamba wakati leo tumejipanga kwamba tunakuja kuanza kusikiliza shauri tarehe 25 mfululizo, tukitoka hapa utakuta kuna simu inapigwa aidha ni Mwabukusi au mwingineyo. Kwa tunaenda kushinda polisi huko, tutakaa huko siku ya kesi tarehe 24 tunakuja hatujajiandaa. Kama alivyosema mwandamizi, tumejipanga katika kila hali. Mtafanya kila kitu, lakini akili hamwezi mkazifunga. Ujumbe tu aupate kwamba hilo jambo aliache, kwa sababu hakuna anayemuunga mkono. Nazungumzia Andrew Kantimbo, aliache na akome. Kuna majambazi wengi wanatesa wananchi, kuna vibaka wengi, kuna wezi wengi wameripotiwa na CAG, lakini yeye yuko bize kupambana na wazalendo. Ikawe ni mwisho kuanzia dakika hii. Vinginevyo atatufanya tuchukue hatua nyingine ambazo sidhani kama zitakuwa ni bora kwenye utawala wa sheria. Lakini kuna mtu mwingine ambaye amekuwa ni changamoto, ni mkuu wa mkoa, na huyu anayafanya yale sio kwa nafasi yake kama mkuu wa mkoa, awaige wakuu wa mikoa wengine. Yuko Adam Malima, yupo Morogoro, amekuwa na mawazo yake objective sana juu ya hili jambo, lakini kuna mambo ambayo Juma Homera amekuwa anayafanya, huwezi ukasema imetoka kwenye vikao halali ya kamati ya usalama, ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo niwaambie umma tu kwamba chochote kitakachotukuta cha kugusa mwili wetu, mtu wa kwanza wa kuwajibika ni Juma Zuberi Homera. Mtu wa pili kuwajibika ni RCO Andrew Gabriel Kantimbo. Waache, kwa sababu hilo jambo analolifanya hata wafanyakazi wao wa chini walio chini yao wanalilaani na wametufikishia taarifa kwamba ni wao. Aidha kwa kufanya hayo wanaamini watapewa vyeo. Kuna kutafuta vyeo kwa namna nyingi, sio kwa namna ile wanayoifanya. Ili jambo tunalolifanya hatulifanyi kwamba tumebebwa na mtu, hatulifanyi kama tumetumwa na mtu. Kila mmoja, kila Mtanzania anajua kabisa kwamba hili jambo la mkataba halina afya ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo iwe ni onyo tu kwa RCO, iwe ni onyo. Na najua baada ya hizi kamera atanipigia simu, ataniambia njoo uripoti. Nitakwenda kuripoti. Lakini kuripoti kwangu kwake, nafikiri gharama zake zitakuwa ni kubwa zaidi kuliko mimi kwenda pale kwenye ofisi yake. Asante.
Madai ya kutishiwa sio mimi tu, hata hawa petitioner sasa wameshaanza kupata madai ya namna hiyo. Na vile vile sio kutishiwa tu, hata harassment. Vifaa vyetu tunavyofanyia kazi tunanyang'anywa, tunawekwa chini ya usimamizi wa polisi muda mrefu ili tusipate muda wa kujiandaa.
Haya mambo hatuwezi kuyasema, haya mambo hayahusiani na mahakama, yanahusiana na serikali inavyotutreat. Serikali inatutreat sisi mawakili tunaosimama upande wa Watanganyika wanaodai kwamba mkataba huu sio halali kama wahalifu. Ndio maana polisi wanafanya jitihada kubwa. Wote mmeshuhudia tunatukanwa matusi mazito. Hakuna yoyote aliyetutukana na kutushambulia aliyeguswa. Lakini sisi, ikiwemo mimi, ni mtu ambaye nimezuiwa zaidi ya siku 3, napoteza muda kukaa kituo cha polisi. Wamechukua device yangu licha ya kuambia kwamba device hii ndio nimeifanyia utafiti, ndio ilikuwa na mawasilisho yangu. Namshukuru Mungu kwamba hata tumepewa siku ya Jumanne, kwa hiyo naanza kuanza kazi upya, kwa sababu kazi zote nilizokuwa nikizifanya kwa njia ile device unanyang'anywa. Kwa hiyo hivi ni vitisho, na mimi binafsi nimepokea vitisho. Kwa hiyo tunachozungumza ni kwamba sisi tunaopokea vitisho ndio tunaoitwa kuhojiwa kama wahalifu kwa kutoa maoni, kwa sababu maoni yale yanaonekana hayaungi mkono uwekezaji. Ila sisi tunachokisema kama mawakili, niko hapa kama wakili, lakini mimi ni Mtanganyika vile vile. Kwa hiyo siogopi kusimamia haki za kisheria wala haki za kikatiba, na vitisho hivi wala Watanzania wasio na mashaka navyo, tutavikabili. Hatuogopi kuwekwa mahabusu kwa sababu sisi sio majambazi. Sisi tunafanya kazi halali. Wana uwezo wa kutufunga pingu, hawana uwezo wa kufunga pingu akili zetu. Watafunga pingu mikono, lakini akili zitabaki thabiti, tukisimamia maslahi, ulinzi wa rasilimali za Tanzania kwa sababu yetu na urithi ujao. Ndio maana tuko hapa mahakamani. Kama polisi wanahoja, waombe kuwa interested party, waache kutumia bunduki na mamlaka yao ya kipolisi kuingilia michakato na kutuharasi tu kwa sababu wanafikiri kwa kufanya vile watatufanya tuonekane wahalifu au tutaingia upepo. Wanatutekenya na kutupa ujasiri wa nguvu katika hali ya kipekee.